Inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya makazi duniani. Mji wa Mpanda umetajwa kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi mkoani Katavi. Mkuu wa idara ya mipango mji wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, Ephraim Angomwile, ameiambia TBC kuwa mji wa Mpanda unakuwa kwa wastani wa kilomita 12 kila mwaka. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba kila mwaka, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wanaungana kuadhimisha siku ya makazi duniani kwa lengo la kutafakari namna miji inavyopiga hatua kimaendeleo katika sekta ya majenzi na makazi maeneo ya mjini na vijijini. Leo hii tunatazama mji wa Mpanda, mji unaotajwa kuwa miongoni mwa miji inayokuwa mkoani Katavi tangu kuanzishwa kwa mkoa wa Katavi mwaka 2012. Mji wa Mpanda unapita katika mabadiliko makubwa.
Kipindi kile nilipokuwa nimefika, mji ulikuwa bado kidogo, barabara zilikuwa bado za mitaa, barabara za kutokea sehemu mbalimbali. Lakini sasa hivi ukiona mji umekuwa kakasi kiasi ambacho mandhari inapendeza.
Kwa sasa ukiangalia kwa ambao wamefanikiwa kuona picha za juu za manispaa yetu ya Mpanda na hasa mkoa wetu wa Katavi, wataona nyumba nyingi zilizojengwa zimejengwa ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ni nyumba mpya, makazi kwa hiyo yameboreshwa kwa hali ya juu sana.
Tumekuwa na majengo kama haya ya ghorofa, ni maendeleo makubwa. Zamani kuona sehemu kama hii ghorofa ilikuwa tunaenda Kariakoo, lakini leo Kariakoo sasa Dar es Salaam sasa imehamia Katavi, kuna maendeleo makubwa sana.
Niko katika mkoa wa Katavi, hasa mji wa Mpanda ambao unakuwa kwa kasi, na nazungumza na afisa mpango miji wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Atatupitisha namna wanavyotekeleza sheria ya mpango miji na kupanga miji kwa ajili ya kukua ama kujalia mji wa Mpanda kuwa kama miji mingine.
Tuna maeneo yafuatayo ambayo mji wa Mpanda unakuwa. Kutoka katikati ya mji kuelekea Magamba, mji wa Mpanda unakuwa wa kilomita 7 kutoka katikati ya mji. Kutoka katikati ya mji kuelekea Misunkumilo ambako ni barabara kuelekea Kigoma, mji wa Mpanda unakuwa kwa kilomita zisizopungua 5. Watu wanajenga kwa kasi kubwa maeneo ambayo ni makazi.
Kukua kwa mji wa Mpanda kwa kasi ya kilomita 12, wadau wa mji huu wanatoa ushauri mahususi.
Ningependa kuomba watu wa mipango miji waweze kufika maeneo hayo ili waweze kupangilia mji vizuri, kwa sababu ukiangalia sehemu kama hizo ni squatter area.
Katika maeneo ambayo yamejengwa kiholela, tuna mpango mkakati kama ifuatavyo. Cha kwanza, tunatoa elimu kwa wananchi kushiriki katika kupanga maeneo yao kwa njia ya ushirikishwaji, kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapangwa ikiwa pamoja na miundombinu ya barabara na umeme yanapita maeneo hayo.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.